Karibu tena mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa nami katika hii channel ulipendacho, The One Man Army. Kenya, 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 Kenya ina mambo, Kenya ina vituko, Kenya ina drama, Kenya ina sinema. Kenya kila mtu ni mjanja, iwe ni mtoto, iwe ni mzee, iwe ni nani, kila mtu ni mjanja. Watu wakae vizuri ukikutana Kenya. Hey. Haya basi, kama vile mlivyosikia, kuna raia wanne kutoka nchi ya nje na Mkenya mmoja. Raia wanne kutoka nchi za nje na Mkenya mmoja wamepatikana na hatia ya ulanguzi wa vijidudu vya siafu 5,000. Vidudu hivyo walikuwa wanazisafirisha, wameweka kwa vichupa vya sindano. Vile vichupa vya sindano ila kudunga watu hospitalini, hizo vichupa walikuwa wameweka vijidudu hivyo siafu zikiwa hai, wanataka kuzisafirisha nchi ya nje. Inasemekana raia hao na Mkenya na huyo Mkenya waliweza kuitekeleza hiyo makosa ya kupora hizo wadudu katika eneo fulani huko Kenya. Wadudu hao wenye gharama ambao inagharimu shilingi, wadudu hao ambao kwamba inagharimu shilingi zaidi ya milioni 25 pesa za Kenya kule nchi za ng'ambo, walipatikana ikiwa imefichwa katika vijichupa, ikisha ikaweka ndani ya sanduku ili isipate kujulikana. Washtakiwa hao waliposhikwa wakapelekwa katika kituo cha, wakapelekwa kotini, walikiri mashtaka hayo ya kwamba walikuwa wanazisafirisha hizo madudu ama hayo madudu. Kiswahili changu si nzuri, mtanisamehea. Waliokuwa katika mahakama hiyo walipigwa na buta. Vijidudu hivyo vilikuwa vimetolewa kwa hiyo ilikuwa imeonyesha kama thibitisho ya kwamba hawa watu walikuwa wakizisafirisha hayo madudu, yani siafu. Kwa wale ambao kwamba wanajua siafu vile vipo. Inasemekana nchi za ng'ambo sana kwa njia ya ujenzi. Njia ya ujenzi, yani construction, wao hutumia teknolojia za wadudu. Wanaona wadudu vile wanavyojenga nyumba, ndio wao pia nao wanataka kujenga vile wadudu wanavyojenga, ile ustadi ya wadudu. Yani wanasoma how those ants build their houses. So they studying, wanataka kujua wadudu wanajenga. Nchi za ng'ambo hiyo dudu ina gharimu pesa, ina biashara nzuri sana. Sasa Kenya, Wakenya, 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 kila kukicha Wakenya wana maneno. Mara dawa vya kulevya, mara nini, mara nini, mara nini. Wakenya, Wakenya, mpaka mmefika kwa siafu. Hakimu amesema hawa washukiwa watakaa ndani mpaka siku ile ambayo kwamba wamepangiwa warudishwe ili wakatiwe hukumu. Mzazi wa mshukiwa mmoja alikuwa katika koti hiyo, alimwaga machozi na kupiga machozi na kulia kabisa kwamba alisikitika kuona kijana wake amejiingiza katika kitendo kama hii na hukumu ambayo kwamba atapatiwa. Shirika ya WS Kenya Wildlife Service imesema ni makosa katika sheria ya kulinda wanyama Kenya kusafirisha ama kuua wanyama vile kibali ya iliyowekwa kuhusiana na haki za wanyama ama sheria za wanyama wa misitu. Haya, ole wenyu Wezi wa vijidudu vya wevi wa siafu. Wakenya, kesho tutakuja kusikia story nyingine. Wakenya wanapenda dili dili, mkwanja wa mkwanja. We, maoni yako ni nini kuhusiana na habari ya wadudu ya siafu ambayo kwamba inapiga vichwa vya habari ulimwenguni? Wakenya, hatari hatari. Haya, tukutane katika video nyingine.